Ambacho kinawasili hapa uwanja wa Mkwakwani Tanga muda huu kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Azam FC. Hichi hapa ni kikosi kamili, basi ambalo limebeba wachezaji pamoja na mabenchi ya ufundi wanawasili hapa Mkwakwani Tanga muda huu kwa ajili ya mchezo wao hiyo baadaye. Young Africans hawa hapa na mashabiki wamesogea hapa kweli kweli kwa ajili ya kutazama gari lao, kuwatazama wachezaji wao ambao wako ndani ya gari hiyo. Wa mashabiki wanashangwe kweli kweli. Kikosi kamili ndio hiki hapa kinaingia uwanjani. Wachezaji wote, benchi la ufundi wako hapa, wanaingia uwanjani sasa tayari kwa mchezo wao huo dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Hawa ni viongozi ambao wameambatana na Young Africans kwa ajili ya mchezo huo wa baadaye. Bwana, tunasubiri kuona nini kitakuwa nini, nani atakuwa nani, na mashabiki wamejaa hapa uwanja wa Mkwakwani Tanga kweli kweli, hasa zaidi wakati huu ambao Yanga alikuwa anaingia uwanjani, mashabiki walikuwa wamejaa kweli kweli wakiwa wanamtazama da Young Africans wala wakiwa na shangwe kubwa kweli kweli. Bwana, sisi tuko hapa, bwana, hawa ni mashabiki wako hapa wakiwa wanaendelea kufuatilia mchezo huo wa Da Young Africans dhidi ya Azam FC. Bwana, wachezaji, benchi la ufundi wote wameshaingia na uwanja ni mkubwa kweli kweli. Mashabiki ni wengi wameshajaa hapa muda huu, wote wakiwa tayari kwa ajili ya mchezo huo wa baadaye dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Tayari sasa timu zimeshaingia uwanjani, kinachofuata wanaenda kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Azam. Kikosi cha Azam FC ambacho kinaingia hapa uwanjani muda huu tayari kwenye mchezo wao wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati kwenye uwanja wa CCM hapa mkoani Tanga. Kikosi cha Azam ndo hicho kinawasili kwa ajili ya sasa kwenda kufanya maandalizi, kupasha misuli kwa ajili ya mchezo huo wa Young Africans. Kikosi ni hicho kinaingia uwanja wa Mkwakwani hapa Tanga, mchezo wa nusu fainali wa ngao ya jamii. Na ikumbukwe tu hivi karibuni Azam FC alitoka kucheza na Young Africans hapa hapa karibuni kwenye mechi hiyo hiyo kwenye mechi ya Azam Sports Federation, mchezo ambao Yanga alipata ushindi wa goli 1-0. Leo wanarudi kwenye nusu fainali ya mashindano ya ngao ya jamii na Azam ndo kama hivi sasa wanaingia uwanjani tayari kabisa kuwavaa Young Africans, mchezo ambao utafanyika majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Naam, ni kikosi hicho ambacho kinaingia hapa, wanaelekea huko ndani sasa kwa ajili ya kuingia uwanjani na kufanya maandalizi kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Azam wameshaingia uwanjani tayari na tunaosubiri Young Africans ambao nao ni swala la muda tu waweze kuingia hapa.